Matthew chapter 2 verse 1 to 2. I read the Bible in the name of Jesus Christ. Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, "Where is he who was born King of Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him." Mungu akubariki. Unaweza uketi. Haleluya. Siku ya leo tutaongelea juu ya nyota inayoangaza asubuhi. Amen. Jana tuliongea uzao wa Daudi, juzi tukaongea malaika wa Bwana aliyetumwa kwa kushuhudia. Amen. Andiko letu la msingi tuko katika kitabu ya Revelation chapter 22 verse 16. Na tulijifunza vile jinsi ambavyo Mungu alituma malaika wake kwa ajili ya kumshuhudia, na tukasema pointi ya pili jana, kwa ajili ya uzao wa Daudi ambaye ni Kristo. Na leo nataka nizungumzie juu ya nyota inayoangaza asubuhi, kama vile kitabu ya Ufunuo 22:16 inavyosema, Yesu ndiye nyota inayoangaza asubuhi. Na leo ninakupeleka kwa kitabu ya Mathayo sura yake 2 mstari wake wa kwanza mpaka 2. Biblia inasema ya kuwa kipindi nyota ilionekana, kulikuwa mfalme aliyekuwa anatawala, na huyu mfalme anaitwa Herod. Herod alipotawala katika utawala wake, hakutamani aone mwingine mfalme ambaye atainuka wala mwingine badala yake. Kuna watu wenye roho kama Herod ambao hataki aone mwingine ameinuka. Na hata leo kwa huduma, kwa makanisa, mapasta wengine hawataki waone mwingine ameinuka, hawataki waone mwingine amepaa. Wakisikia kanisa lako limeinuka, lazima utapata vita, kwa sababu dunia watu wana roho ya Herod ambao wanahitaji wabaki on top, wanahitaji wao ndio wabaki, basi tajwa mwingine. Sema ile roho ishindwe. Hawahitaji mtu mwingine akainuke. Familia, kuna watu ambao wako na roho ya Herod, hawataki waone watu wengine wa familia wameinuka. Ndio nasikia kwa familia mtu mmoja pekee ndo tajiri, mtu mmoja pekee ndo mwenye mali, mtu mmoja pekee yake ndo anamiliki vitu zingine. Kumbe roho yake haitamani isikie mtu mwingine ameinuka. In the name of Jesus, mina curse ile roho ya Herod kwa maisha ya watu ambao hawataki uinuki. Sema amen. Herod, Biblia inasema kipindi alikuwa mfalme hakutamani mtu mwingine akasikilikane. Na kitu utaelewa, watu wanaendelea kuzaliwa. Kama wewe ulizaliwa kwa wakati wako na ukainuka, labda mtu ambaye anakuja after wewe naye anakuja na nyota yake. Haleluya. Biblia inasema kipindi ya utawala ya huyu mfalme pakatokea majusi ambao walikuja kutoka Yerusalemu, na nyota ilikuwa imetokea, na ile nyota iliyotokea, Herode hakukosa usingizi, akajiuliza nyota ya aina gani hii ambayo imetokea, nyota ya aina gani ambayo imewaka? Biblia inasema ya kuwa majusi walipotokea walimwambia kitu kimoja, mfalme, hii nyota ambayo imewaka inamaanisha kuna mfalme ambaye amezaliwa. Hakutaka ajue kama mfalme mwingine amezaliwa ni kwa nini na ni juu ya nini na ni nani, kwa sababu alikuwa on top na anahitaji abaki mfalme. Sema amen. Waliokutangulia wasifikirie ukuji na nyota, wasifikirie na wewe kuzaliwa na baraka. Wao walitangulia na wewe kuzaliwa yako lazima italeta historia nyingine, lazima itaweka historia nyingine. Sasa Yesu alipozaliwa, walipomwambia Herode ya kuwa huyu ambaye amezaliwa pia ni mfalme, ni mfalme mwingine ambaye amezaliwa.
Wewe unafikiria Herode atasikiaje? Amen. Hakuna mtu aliyezaliwa na wakamwita mfalme kwa utoto. Kila mtu akizaliwa lazima akikomaa, mwisho ya siku ndo wanamfunza wala wanamuikalisha kwa kiti ya ufalme. Yesu hapana, yeye alizaliwa na siku alizaliwa jina ya ufalme ikatajwa. Tuliona nyota yake imeangaza mashariki. Herode anauliza, anasema, huyu mfalme aliyezaliwa ni nani na alizaliwa wapi? Ina maana siku Yesu alizaliwa nyota yake ilitafsiri atakuwa nani. Kila mtu alizaliwa na nyota, na nyota yako ilitafsiri utakuwa na nani. Kama nyota ya Yesu ilitafsiri ni mfalme amezaliwa, ina maana kuna mtu akizaliwa nyota yake na tafsiri ni mfanyabiashara anazaliwa. Kuna mtu akizaliwa nyota yake na tafsiri ni mhubiri wa habari njema amezaliwa. Kuna mtu akizaliwa nyota yake na tafsiri ni mwimbaji wa mataifa amezaliwa. Kuna mtu akizaliwa nyota yake na tafsiri, huyu ambaye amezaliwa labda ni msafiri, atasafiri. Nyota kila mtu ina explain ama inafasiria nani amezaliwa. Tikiza mtu muulize, siku ulizaliwa nyota yako ni tafsiri nani? Nyota yako ni tafsiri nani siku ulizaliwa? Hakuna mtu nyota yake labda ilimtafsiria vibaya, kwa kuwa sote tumezaliwa kwa mpango mzuri. Hakuna mtu aliyezaliwa na Mungu akasema wewe utakufa fukara ama wewe utakufa maskini, kwa kuwa Biblia inasema Mungu ana mawazo mazuri juu yetu. Ina maana hakuna siku Mungu aliwahi kufikiria mabaya. Eti unazaliwa Mungu anakufikiria wewe ndio utakuwa mwombaji, wewe ndio utakuwa mtu wa kulia, wewe ndio utakuwa mtu wa kuombaomba. Mungu hakuwahi ongea hiyo. Mungu anaongea anasema, ninayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya mema. Ina maana kabla Yeremia akaingia kwa tumbo ya mama yake, Mungu alimwambia nilikujua, nilikujua. Kama Mungu alimjua, ina maana mawazo Mungu aliyemwazia ni mawazo mazuri. Before uzaliwe, Mungu alikuwazia mazuri, lakini kuna binadamu alikuwazia vibaya. Kuna mtu alikufikiria mabaya, kuna mtu alikunenea mabaya, kuna mtu ambaye siku ulizaliwa akakupangia njama mbaya. Leo in the name of Jesus, yoyote ambaye alikuwazia mabaya ulipozaliwa, ulipozaliwa, nasema ulipozaliwa, yoyote aliyekufikiria mabaya, Mungu akutane na yeye. Yesu anazaliwa, lakini kuna mtu anampangia ubaya kwa sababu nyota yake ilionekana. Swali ni kwamba hii area ilikuwa na manabii, ilikuwa na watumishi, ilikuwa na watu wa mcha Mungu. Kwa nini hawakuona nyota? Kwa nini mapasta hawakuonaga hiyo nyota? Kwa nini manabii, maprofeti hawakuona ile nyota? Lakini wa kwanza kuona nyota akakuwa Herode. Adui ndo wa kwanza kuona utakuwa nani kesho. Shetani anajua kesho utafanya nini, utakuwa nani, utaenda wapi, anajua. Utabarikiwa na nani, anajua. Utapataje hiyo njia, anajua. Biblia inasema aliyekuwa wa kwanza kuiona nyota kabla ya kila mtu, Herode anaamka anaona nyota inawaka. Sasa hii nyota ni nini? Sijawahi kuona nyota kama hii. Anaita majusi, anamwambia mnitafsirie hii nyota. Inamaanisha nini hii nyota? Wakamwambia kuna mfalme ambaye amezaliwa. Kuna kitu hauwezi pinga kwa maisha, inaitwa neno la Mungu, neno alilolisema Mungu. Kwa kuwa Biblia inasema anaheshimu neno lake zaidi ya jina lake. Ina maana Mungu akisema anaheshimu yale aliyoyasema zaidi ya jina lake. Maanake jina lake linaweza chafuliwa, lakini alilolisema Bwana lazima litimie, lazima litokee. Nimekuombea hapa, alilolisema Bwana lazima litatokea kwako, alilolitabiri Mungu lazima litatokea. Nikamatie Biblia, kitabu ya Hesabu Numbers. Patie huyo mama microphone atusomee. Numbers, Hesabu 24:17. Kitabu ya Hesabu 24:17.
Tuamini na tusome.
Amen.
Namuona, lakini si sasa.
Sikiza. Nimefanya nini?
Namuona
Nimemuona lakini aya, nimemuona lakini si sasa.
si sasa.
Aha.
Namtazama,
Namtazama
lakini si karibu.
lakini si karibu.
Nyota ikatokea katika Yakobo,
Nyota itatokea katika Yakobo
na fimbo ya enzi itainuka katika
na fimbo ya enzi itainuka. Aha.
nayo itazipiga, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia.
Naye itazipiga, naye itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Hii ni unabii ya Balaamu. Balaamu anatabiri, anasema nimemuona lakini si sasa. Nyota itainuka, fimbo ya ufalme itainuka katika nyumba ya Yakobo. Na jana tumejifunza, tumesema Yesu ni ukoo wa Daudi, na tukajifunza tukaelewa vile Yesu alivyokuja alitokea kwa ukoo wa Daudi, lakini ile genealogy tukaelewa kuanzia juu Yakobo ndiye mwanzilishaji. Biblia inasema nimemuona lakini si sasa. Nyota inakuja. Ule nyota ambaye anakuja ni nani? Ni ule nyota ya asubuhi ambaye Herode aliona. Ninatangaza nasema hivi, kuna unabii ilitolewa, na hii unabii lazima itatimia kwako, lazima itatimia kwako. Haleluya! Tumemwona lakini si sasa. Balaamu alikuwa anatabiri, anasema mimi naona Yesu, mimi naona nyota, mimi naona ufalme, mfalme na fimbo ya ufalme inatoka katika kabila la nani? La Yakobo. Amen. Na kabila la Yakobo la nne anaitwa nani? Juda. Na huyu Juda Biblia inamuita ni mfalme. Ina maana unabii yenye Balaamu alipata ni kwa ajili ya nyota ambaye ni Yesu. Ndio maana Herode hata kama aliona nyota hataweza kuizima kwa kuwa ni unabii. Sema amen. Adui yako hata kama ataona hiyo baraka hataweza kuimaliza, ni kwa sababu ni unabii, ni unabii. Adui yako hata kama atapiga ndoa yako hataweza kuimaliza kwa sababu gani? Ni unabii. Hauko kwa ile ndoa kwa bahati mbaya, hapana. Ni Mungu aliongea, ni Mungu alisema. Hata kama watapiga biashara, wapige kazi, wapige matokeo, lakini hawataimaliza kwa kuwa ni unabii. Wapige kanisa, wapige kila kitu, hawatatumaliza kwa kuwa ni nini? Ni unabii. Tikisa mtu mwambie uko na unabii, uko na unabii, uko na kile Mungu alisema, Mungu aliongea. Kama Mungu aliongea, lazima itatokea. Mungu alikuwa shaongea na Balaamu, nyota inakuja. Herode akaona ile nyota, lakini ni nyota ilitabiriwa kitambo, na hata yeye mwenyewe alisema nimeona nyota inakuja, lakini si sasa wala si karibu. Amen. Ina maana unabii inaweza tolewa na wale ambao watakuja kuishi ile unabii wakatamani kuimaliza, kumbe haikuanza leo, ilianza kitambo. Mwenye Biblia Sound of Trumpet tangu 2014 ndio Mungu anaongea hii maono 2014 inakuja kutimia 2024. Sema amen. Sasa imagine wewe unakuja kuiona 2024, unasema hapana, acha niinue vita. Hapana, utainua vita. Kabla hujainua vita, rudia 2014. Sema amen. Rudia 2014. Tikisa mtu mwambie, kabla hawajakupiga vita, warudie kwa mwanzilishaji wa maisha yako. Warudie kwa yule ambaye alianzilisha maisha yako, ndio aende kutana na yeye. Hawezi piga mtu vita mwenye unapata amefika kwa level fulani, labda ile level ameifikia kuanzia huko chini, amepigana vita ya zaidi, unataka kumpiga.
Utukufu wa jina la Yesu. Biblia inasema Herode alipoona nyota akasema, lazima nitaizima. Huyu mfalme hawezi tawala. Mimi ndiye mfalme na mimi ndiye nitakaa. Kumbe kuna mfalme aliye juu ya wafalme ambaye lazima atamwambia Herode, toka nikaingie. Mnakumbuka siku yenyewe Yesu anamleta kwa Herode kabla hajaenda kutundikwa msalabani. Biblia inasema Herode alipomwona sasa, sio ule Herode mwenye aliona nyota siku alizaliwa, ndo alikuwa Herode kipindi ile wakati Yesu anaenda kuuawa. Sema amen. Walipomfikisha kwa Herode, Herode alisema kitu kimoja, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Yesu akasema, wasema, ulishasema, ndiye mimi. Akatoa vazi ya ufalme yenye alikuwa anavaa akaivika Yesu. Kisha akamwambia watu, mpigani bakora, pigani fimbo huyo, anajiita mfalme. Kiukweli Herode alikuwa amefanya act ya kuonesha mimi siko mfalme, ndio maana anatoa vazi, wewe ndio mfalme. Akamvika. Alifikiria anaifanya kwa madharau, kumbe sio kwa madharau, ni kwa kuprophesy ya kuwa I'm not the king, you are the king. Wewe ndio mfalme. Akamvika hiyo vazi. Adui wakati mwingine kuna maneno atakufanyia, anafikiria ni madharau anakufanyia, kumbe anainua jina lako. Anakusema vibaya, anakutangaza vibaya, anafikiria amekumaliza, kumbe amefanya watu wakutafute. Wajua ule ni nani? Tunataka tumuone. Historia yako itaenda kwa ubaya, kumbe ni kwa njia ya Mungu kukuinua. Na watu wanaoipeleka kwa ubaya watafikiria tumeangamiza huyu mtu, kumbe ndio njia ya kumpeleka mbali. Watu wanaweza sema dada mmoja kwa eneo yake, wanasema huyo dada mbaya, huyo dada sijui akivaa anajitahidi, akivaa sijui anajionyesha, kumbe ni njia ya kukuinua. Sio kila masemi inakuja kukuua. Ingine masemi ni ya kuinua jina lako, ingine masemi ni ya kukufanya mtu kwa maisha. Tikiza mtu mwambie, haiko kila vita inakuja kukumaliza. Ingine vita inakuja kukupatia jina, inakuja kukuinua. Yefuta wakati walimpiga vita ndugu zake, wakamwambia hautarithi kwa nyumba ya baba yetu, kwa kuwa wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba. Wakafikiria ile itamuumiza, ndio wanamwita wewe ni mtoto wa kahaba. Maanake wakajua tunampiga kwa hii neno asikie kidonda ya moyo, mama yake ni kahaba, toka hautarisi. Kumbe njia ya kumtoa ni njia ya kumfanya mwanaume, ni njia ya kumfanya mtu. Mali alienda kwa kufukuzwa na ndugu zake, huko akajiunga na watu kule, watu wasiokuwa na nguvu, akawapea nguvu. Biblia inasema vita ikainuka kwa Israeli. Wazee Gileadi wakasema hakuna mtu mwingine anaweza kupigana hii vita isipokuwa twende tumtafute Yefuta. Sema amen. Yefuta alipoona wanakuja, akaambia wazee, si mlinifukuza, si mlinitusi na mkaniambia vibaya, sasa hivi mnakuja kunitafuta. Ase ndio, ni wewe pekee ndio utapigana vita yetu. Yefuta akasema, ili nikarudie, mnifanye kiongozi wenu, mnifanye kiongozi wenu. Nilifukuzwa kama mbwa, lakini nitakaporudia narudia kama mheshimiwa. Nilitolewa kama mtu asiyekuwa na mafaa, lakini watakapokuja kunitafuta watanitafuta kwa heshima. Waliokusahau leo, kesho watakutafuta kwa heshima. Nyota iking'aa, nyota ikionekana, lazima watu watakutafuta. Nimekutangazia leo, nyota yako itang'aa, nyota yako itawaka, na hakuna mtu ataweza kuizima. Ninatangaza nyota ya biashara hapa, natangaza nyota ya ndoa hapa, natangaza nyota ya kazi hapa, natangaza nyota ya huduma, natangaza nyota ya safari kwa mtu hapa, natangaza nyota ya neema ikufuate. Biblia maandiko inasema kipindi Herode aliona nyota akasema nitaimaliza hii. Kumbe sio kwa kuimaliza. Kumfika vazi akasema hii ni madharau. Acha nikuvike nikuoneshe wewe si mfalme. Kumbe kiukweli anasema wewe ni mfalme. Unastahili kuwa mfalme. Sema amen. Majusi walipoambiliwa na Herode, mwende mtafute hii nyota, Mkiiona mahali iko, na mimi nataka nikuje nikaishushudie. Adui yako hana haja ya kuja kukushuhudia, lakini ana haja ya kukumaliza. Maneno ya adui inakaaga tamu kama switi, ili kwamba akumalize. Adui anaweza kutengenezea maneno ambayo utaifurahia, ambayo utaiona tamu, kumbe ni njia ya kukumaliza. Na kuambia tu usianguke kwa mtego wa adui kwa sababu ya maneno ya adui. Adui hana rangi. Adui anaweza jitokeza kwako, anabadilisha kala. Leo anakuwa mzuri, kesho anakuwa mbaya, na siku atakuwa mzuri, unasahau ubaya aliyokufanyia. Usikubali maneno matamu ya adui kwa kuteka nyara roho yako. Adui hana kala. Akikuja kwako anaweza kuvalia ngozi ya kuonesha yeye ni kondoo, lakini yeye ni mbwa mwitu, na akikuingilia atakumaliza. Herode akasema, mkiona ile nyota na mimi nataka kuja kumwabudu. Sio kumwabudu, ni kummaliza. Sio kumwabudu, ni kummaliza. Yenye wewe mwenyewe ukisikia unasema, by the way, Mfalme Herode yeye mwenyewe alisema kwa kinywa chake. Ni kama mtu mmoja anasimama anasema atakuwa rais, kisha rais wa nchi anasema, nimesikia huyu jamaa ameinuka sana na atakuwa rais, sasa mnitafutie mahali yako, mimi nataka nikutane naye face to face. Kumbe sio hiyo, anataka kukutana na yeye ampangie njama ya kumaliza. Ndio kitu Herode alifanya, mnitafutie ule mfalme mahali aliko na mimi nikuje kumwabudu. Yenye wewe mwenyewe ukisema hai kumshuhudia, ina maana tuonyeshe mfalme mahali huyu mtu wako. Usipande ndugu yako kwa sababu ya maneno matamu ya adui. Usipande biashara ya ndugu yako kwa sababu ya maneno matamu ya adui. Usipande siri ya ndugu yako kwa sababu ya maneno matamu ya adui. Hata kama Herode atakwambia nitakuja kushuhudia, wewe usipande mfalme aliyezaliwa. Usipande vitu zako kwa sababu ya mambo madogo shetani anaweza kuonyesha. Usipande wokovu wako kwa sababu ya vitu ndogo ndogo shetani anaweza kuambia. Ni maneno matamu tu anaweza kuambia ili kwamba akupotezee huduma, akupotezee kipawa. Herode ako na maneno matamu ya kuambia na mimi naenda kushuhudia kwa sababu tuliona nyota yake. Kwa sababu shetani aliona nyota yako, anaweza kudanganya kwa njia yote ya kukuambia nitakupea ama nitakushuhudia, nionyeshe ile nyota iko wapi. Usipane wokovu wako kwa sababu ya maneno matamu ya adui. Biblia inasema walitoka kwa Herode, vile walivyokuwa wanatembea na vile nyota pia juu yao ilikuwa inatembea. Ina maana nyota haisimamaki, lakini nyota inatembea. Amen. Ukiona kwa maisha yako vitu vimesimama, hiyo nyota imesimama, nyota haitembei. Lakini kawaida ya kila nyota lazima itatembea. Hata ukiangalia jioni, nyota ikiamka hapa, unakujaga kuangalia after some few minutes, ni kama inafanya nini? Iko inasonga, iko inasonga hivi. Amen. Na ndio vile pia nyota ya wale ambao majusi walienda kuangalia mfalme amezaliwa wapi, ile nyota ilikuwa inatembea. Kwa kuwa Biblia inasema waliongozwa na hiyo nyota, waliongozwa na nyota. Kila mtu ako na nyota ambao ikitembea itakuongoza kwa direction ya muujiza yako. Lakini kama nyota itembei, biashara, mafanikio, maisha itastop, inasimama kwa kuwa in spiritual, kwa ulimwengu wa kiroho, hiyo nyota haitembei, haitembei. Ile nyota ikitembea, wale majusi wakafuata nyota vile inavyokwenda. Jiulize, nyota yako inatembea ama haitembei? Labda ilisimama na ikasimamishwa labda na uchawi, ikasimamishwa labda na maneno ya watu, lakini leo unasimama kama nabii, nikutangazia kuwa nyota yako itatembea. Nasema nyota yako itatembea. Mahali ilisimama lazima itembee, lazima itembee. Nyota inatembeaga. Unaweza kuwa hapa, lakini nyota yako ilishatembea mpaka Kongo. Mimi naweza kuwa Kongo, nyota inatembea mpaka.
Mpaka USA. Hapana mtu wa USA anakupigia, "Hello pastor, niliona uko na ubiri mahali, nataka maombi," na hujafika hiyo mahali. Kumbe nyota yako iko na movement, ilienda mpaka huko. Sema amen. Nyota yako ikishindwa kutembea, wewe utashindwa kufanikisha. Nyota yako inatembea ama itembei? Nyota ikitembea wanatembea, ikisimama wanasimama. Wale majusi, nyota ikiendelea nao wanakamata mwendo mpaka vile walifika mahali Yesu alizaliwa. Hawakufika mahali Yesu alizaliwa, isipokuwa ile nyota ndiyo iliwaongoza. Utafika kwa destination inalingana na nyota ambayo imekuongoza. Kuko destination ingine ambayo unaweza lose, unaweza ipoteza because nyota yako haitembei, imesimama. Na nyota ikisimama unaweza potea njia. Imagine kama hii nyota isingeliongoza hawa majusi, wangelifikaje mahali Yesu yuko? Wangelifikaje mahali Yesu alizaliwa? Lakini nyota ikipotea, inadisappear, wangelipotea njia. Labda kuliko waende hivi, wangelienda hivi, na mwisho ya siku hawatakutana na Yesu. Nyota yako kama haitembei, hauwezi kutana na destiny, hauwezi kutana na destiny. Mungu akusaidie. Nitembeze nyota yako kwa nguvu ya maombi leo. Nasema leo nitatembeza nyota yako kwa nguvu ya kuomba. Haleluya. Maandiko yanasema wakati wanafika mahali Yesu alikuwepo. Imagine hiyo nyota yenye ilikuwa inawaongoza ikapotea, ikapotea. Nyota iko na mwendo ngapi? Tatu. Mwendo wa kwanza wa nyota ni kuonekana, ni kupotea na kureappear, kuonekana tena. Sema amen. Na ndio vile pia Yesu alikuja. Yesu alizaliwa, akakufa, baadaye akafufuka. Amen. So nyota yako hiyo mwendo tatu, kuna wakati nyota yako inakujaga inaonekana, inawaka, wakati ingine inapotea, wakati ingine tena inareappear, inakuja tena. Sema amen. Sasa na Kristo pia nyota yake ilikuwa na mwendo tatu, alizaliwa, akakufa, tena akafufuka. Haleluya. Sasa huko kipindi nyota yako ikikuja kureappear, kukuja tena, inakuwa kipindi yenye hakuna mtu anaweza pigana na hiyo nyota. Sema amen. Biblia inasema ya kuwa wakati yenye nyota inawafikisha kwa destination, hawakukuja mikono mitupu, walikuja na dhahabu, wakakuja na uvumba, wakakuja na manemane. Imagine mtoto ambaye amezaliwa atafanya nini na dhahabu? Atafanya nini na uvumba? Atafanya nini na manemane? Ina maana aliyezaliwa alikuwa anapeleka capacity ya dhahabu, ya manemane na uvumba. Sema amen. Mtoto anazaliwa lakini wanaleta dhahabu, wanaleta uvumba na manemane. Ina maana aliyezaliwa haiko mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anaweza leta gold, ni mtu ambaye anaweza leta pesa, ni mtu ambaye anaweza leta furaha. Ninatangazia mtu hapa, kitakachozalika kwa maisha yako kitakuletea furaha, kitakuletea gold, kitakuletea amani. Haya haya, utanisikia ukisema amen, na kitu izalike kwa maisha yako ambayo italeta furaha, ambayo itakuletea peace. Yesu anazaliwa, watu wanasema twende tupeleke mtoto gold. Mtoto anazaliwa hana ajui gold, hana maana ya gold, lakini wanasema tumfungie gold, tumpelekee, kuonyesha kilichozaliwa kinakuja na baraka, kilichozaliwa kinakuja na neema. Sema amina. Biblia maandiko yanasema ya kuwa baada ya baba yake na Joseph kuangalia gold, baba yake na Kristo Joseph kuangalia gold, mzee labda hajawahi ona gold. Mzee anajua kazi yake ya kuranda mbao, hiyo ndio kazi anajua. Kumbe kuna nyota ilikuja kwa familia yake ndio ikamletea neema ya kuona gold. Kuna vile nyota ikiwaka, unaweza leta kitu ambacho hakijawahi ingia kwa familia yako. Nyota yako ikiwaka, unaweza leta mambo ambayo haijawahi fanyika kwa familia yako.
Labda familia ya Joseph, baba yake na Kristo, Yusufu, hawajawahi ona gold. Walikuwa wanaishi mahali kwa village, yeye kazi yake ni kuranda mbao, yeye kazi yake ni misumari na nyundo. Yeye hajui mambo ya gold. Lakini mtoto ambaye alizaa anakuja analeta mlango ya gold kwa familia. Nitangazie mtu niseme, utakuwa mtu wa kwanza kwa familia yako kuleta vitu ambavyo havijawahi kuwa. Utakuwa mtu wa kwanza kwa familia yako kusafiri mahali wengine hawajafika. Utakuwa mtu wa kwanza kwa familia yako kujenga labda kingine ambacho wengine hawajajenga. Yesu alipozaliwa akakuwa mtu wa kwanza kuleta gold. Baba yake kuangalia akasema, wa, mimi nakumbuka nikakimbia huyu mwanamke siku yenye alipata ujauzito. Biblia inasema kwa siri Yusufu alitaka kumwacha Maria, kusema mama, hii mimba sijui ulitoa wapi, sasa lazima nikuache kwa siri. Kuna watu utatamani kuwaacha kwa siri, lakini wanabeba baraka yako. Yusufu angelijua kama Maria mtoto ambaye amepeleka kwa tumbo, one day atamletea gold, asingelikimbia. Sema amen. Kuna vitu utakimbia kwa maisha yako na vilikuwa vinapeleka muujiza yako. Sema amen. Kuna watu utawaacha kwa maisha na ni wao wamepeleka baraka ya maisha yako. Biblia inasema Yusufu, malaika wa Bwana akakuja akamwonya kwa ndoto, akamwambia hapana, usimkimbie Maria, ile mimba uko nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na mtoto mwenye atazaa atakuwa mfalme na jina lake litaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya! Na ni unabii ulitolewa toka kitambo, atakayezaliwa ni mfalme na fimbo ya ufalme iko juu yake, na atatokea katika kabila ya Yakobo. Sema amen. Yusufu akaamka asubuhi akamwambia Maria, basi watu andamani tu, sitakuacha tena. Vile mtoto alizaliwa, huyu mzee alikuwa anafikiria, anasema, wa pana siku kwa siri nilitaka kumwacha Maria, kumbe leo ningelikuwa na gold. Saa hiyo hiyo tu habari wana discuss, Mungu akakuja akamwambia Joseph, kimbizia mtoto Misri, kuna mtu ametafuta nyota yake. Herode mahali alibaki, roho yake kubaki na salama, alikuwa anachunga habari kutoka kwa watu ambao aliwatuma, mwende mumtafute, mkimpata mniite na mimi. Biblia inasema hivi, wakati wanaanza safari kurudia, malaika wa Bwana akawajia akawaambia, msirudie katika njia mliokuja, mpite njia ingine ili adui asiwapate tena. Leo kuna malaika atakuja kwako. Mtu yeyote ambaye atajiwekea njia ya adui, malaika atamubadilishia ile njia, kumwambia ukipita hapa utapatana na adui, badilisha njia, adui akome. Ninatangaza leo, adui yoyote ambaye na roho ya Herode atakoma, atasubiria ujumbe na ataupata. Herode alisubiri ujumbe, Yesu amezaliwa wapi? Nyota iko wapi? Wale waliokuja na ujumbe wakabadilishiwa njia. Anayekuja na ujumbe yako, malaika atambadilishia njia. Sema amen. Herode anakaa anasubiri watu, kumbe wameshabadilishwa njia, wakapita njia ingine, wakaenda zao, wakasema mtoto tuliyekutana naye sio wa kawaida, na Herode hatuwezi kupatia hii ujumbe ya huyu mtoto. Kuna Mungu aliye juu amekataa tusikupee ujumbe, sisi tumebadilisha njia. Aya, mtu ambaye alitumwa kukumaliza, mtu ambaye alikuja kukamata information yako atabadilisha njia. Nasema atabadilisha njia, hatarudi kwa yule adui, atabadilisha njia. Bwana akamubadilishia njia. Biblia maandiko yanasema ya kuwa Yesu akamkimbizia Misri, Herode akamtafuta na akamkosa, kwa kuwa nyota yake lazima ikalindwe, because yeye ni nyota ya pambazuko. Nimekuombea leo, Mungu akalinde nyota yako, haitapatikana na adui yoyote. Hata adui Herode aliona nyota, lakini hakuwa na uwezo ya kuimaliza. Adui yako anaweza kuona vile utainuka, lakini hatakuwa na uwezo ya kukushusha. Maadui zetu tunawatangazia, watatuona tunavyoinuka, tunavyoendelea, na hawatakuwa na uwezo ya kuzima nyota yetu.